Tusipojipanga, shida yangu ni moja ya kwamba tumeona hata wengine wamesema hapa Gachagua ni mbaya, aende nyumbani, tunataka Kindiki. Swala ambayo kijana ambaye ameuliza ni swali ambayo ni rahisi sana. Wakati wa maandamano ya Gen Z, aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani ambaye alikuwa anatoa amri ya shoot to kill ni huyu jamaa ambaye amekuwa nominated. Then leo hii tunakuja alafu tunakanganya kwa sababu Raila Odinga na ODM wako serikali, sasa tunasahau. Nataka niulize watu wa ODM kitu moja. Sasa hii ninaona kwamba wanang'ang'ania mambo ya kiti ya spika ya Wetangula. Shida ya ODM ni gani?
Wetangula nani?
Shida ya ODM ni gani? Hii ndio mambo nauliza ya kwamba wakati ambao watu walikuwa wanapiga kura ODM, watu walisema kwamba Ruto ni mwizi, Ruto mkono yake imejawa damu, Ruto mkono yake ni chafu, ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Swala ambalo nauliza leo ni nini imebadilika wakati ODM wameingia serikali sasa wanataka kutoa hadi Wetangula? Ni nini Wetangula amefanya? Hiyo ndio swali nauliza watu wa ODM. Ni nini Wetangula amefanya? Unajua shida yenye iko hapa Kenya ni shida moja ya kwamba lazima ujue ni nini unatafuta. Mtu anakuuliza swali ya ujinga, bado unataka kuzungumza Raila simama, simama kwenda, usiende simama kwa bedroom yako. Kama unataka kusimama. Kama Ruto anataka kusimama, siende kusimama kwa bedroom yake. Bwana, wakati imefika wao watatuua. Wacha ile maandamano wanatupeleka, sisi tutajipeleka wenyewe. Watuue. Na Wakenya, hiyo jinga ya jamii moja kutoka mahali wale wanataka wakiingia serikali wanataka kuenda 24 years. Watu wao wanajua kubadilisha katiba. Jaribuni. Jaribuni. Jaribuni kama hebu jaribuni. My friend, Ruto kama rais wa Kenya is a liar. All time Ruto is a liar. Mheshimiwa Rais alianza na ujanja mingi. Huu ni rais 2022, 2021. Ruto anatuambia, "Oh, unajua mimi ni mtoto wa maskini. Nilianza kufuga kuku. Nikatoka kwa kuku nikafuga ng'ombe. Kutoka kwa ng'ombe sasa mimi ni mkulima ya maziwa. Kutoka kidogo kidogo hadi Ruto sasa amenunua chopa tano na kuku." Kwani yeye ndiye anauza kuku mayai aina gani? Yeye ndiye anauza mayai kiasi gani ambayo anaweza nunua chopa tano?
Kuku ni gold.
Wakenya wenzangu, leo hii ukienda hospitali, tangu Ruto achaguliwe kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, tangu akule kiapo, hakuna dawa hospitali.
That is true.
Nataka niwatume, msilalamike.
Hiyo ni
Mama Lucy hapa karibu, haitaki hata kupanda pikipiki wala baskeli wala mkokoteni.
Enda mwenyewe.
Unatembea kwa mguu yako. Kesho rauka, enda Mama Lucy. Uangalie vile vijana wa mama na watoto wanatabika katika public hospital.
Hakuna dawa.
Then mtu anakuja kutuambia mambo ya PR ya 7 year. Mheshimiwa Ruto, anza kufunga virago ya kuenda kufuga kuku yako Sugoi. My friend, anza kufunga virago ya kuenda kufunga kuku Sugoi.
Hivyo mtu wa Suna Migori.
Hatuwezi kubali Mheshimiwa Rais William Ruto akuje kutupanga. My friend, hatukuwe na Raila Amolo Odinga baba.
wewe
Hatukuwe na engineer Raila Amolo Odinga. My friend, Mheshimiwa Rais.
Junet
saa 12 mtakuwa mnaenda Raila na Brian kienda kwenda, akienda elekea Bondo, wewe unaingia Sugoi.
Bondo direct. Bondo. Bondo.
Tumechoka.
Wakati ya vijana.
Tumechoka.
Mimi nauliza swali rahisi.
Waende Bondo.
Watu wengi, hata mimi mwenyewe ninaheshimu Mheshimiwa Raila. Ninamheshimu Raila kabisa.
Tumechoka.
Lakini swali moja nauliza Mheshimiwa Raila Odinga. Saa hii IEBC, watu badala wa focus na IEBC, wana focus kupata kiti ya speaker. Saa hii Ugunja constituency hatuna mbunge. Badala wa focus kutengeneza IEBC, wana focus kupata kiti ya speaker. Watu ya Ugunja wanapata mbunge wapi? Kuna mbunge alikufa karibu mwaka moja na nusu. Kuna MCAs walikufa karibu mwaka moja na nusu. Hatuna tume ya IEBC, tume ya uchaguzi. Kwa sababu wanahofia ya kwamba wakiweka tume ya IEBC tutaondoa wabunge wao. Hiyo ndio wanahofia. Hiyo ndio wanahofia.
Wewe, hakuna mtu anaweza toa Junet bwana. Unatoa Junet
Mahali imefika, lazima tuseme mambo bayana jinsi ilivyo. Hatutakubali kupangwa kwa sababu misingi ya ukabila. Na nataka kukwambia Mheshimiwa Rais Ruto, William Samoei Arap Ruto, Daktari Rais, nataka nikusawiri, usinilipe, sitaki hata ndururu yako, ya kwamba Raila na wewe tutawaosha saa 12. Saa 12.
ODM iliisha kitambo tabu. Ladha iliisha kitamu. Iliisha kitamu.
Ona Nura na
Badala hao watu waende wapigane. ODM inasema kwa sijui Orange Democracy Movement. My friend, hakuna democracy kwa ODM.
2027 kumu watatuua tu, watuue, watuue.
ODM ni watu wa kutafuta tumbo zao. Wako kwa parliament sasa hivi, badala wapiganie miradi ya maendeleo, wanapigania na nyadhifa.
Nuru amegeuka.
Wetangula aliletea William Ruto kura 200 million. Sasa hii anatolewa kwa sababu gani?
Ah bwana hiyo kitu.
Maslahi yao binafsi. Na malizia nikisema hivi.
Ah, wacha mchezo. Ah, Nuru bwana acha mchezo.
Mambo ya OD 200,000, mambo ya ODM
200 million
Wewe ni gay.
hatutakubali. Mambo kudanganywa, mambo kutwalagaiwa.
200 million.
Leo hii public hospital zote haina dawa mahali popote. Cha pili, mambo ya kuajiri walimu.
Nuru bwana acha mchezo.
Nimesikia leo madam fulani, wacha niite mjinga, madam fulani ambaye amesimamia TSC, Nancy, sijui anaitwa Nancy nani?
Nancy Barasa.
Nancy Macharia ambaye amesimamia mambo ya education. Nataka kuambia kwa nikimalizia Mr. Speaker. Nancy Macharia, wakati imefika, Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria na serikali lenu.
Si chungwa.
Wakati unakuja kutuambia kwamba tuko na upungufu ya walimu, wewe kazi gani unafanya TSC?
Unakuanga normal Ah, Nuru acha nishike mjukuu.
Na walimu tuko na walimu wengi ambao wamegraduate, wamegraduate.
Ataona sitaki kumshikia simu.
Wakati wengine wamegraduate almost 7 years, 10 years. Na hakuna nafasi ya kuajiri walimu.
Nuru acha nishike mjukuu simu, atakasirika bana.
Then wanatuambia kwamba sasa badala waajiri walimu wanatuambia kwamba tuko na upungufu wa walimu.
Acha nimshikie simu.
Mwalimu Siari.
Namaliza nikisema hivi, Junet, wacha kutumia jina, kutumia Ali Hassan Joho Baya kuiba 400 acres kule Nyatike constituency kwa mambo ya kuchimba madini.
Mwambie, mwambie Junet must go.
Junet amekuwa mhalifu mkubwa akitumia jina ya Ali Hassan Joho kwa
Junet must go.
Songa songa.
sababu ya mambo madini.
Mwambie.
Junet, tumekujua. Shamba ambayo unataka kunyakua kule huko, niko na evidence my friend.
Uko na evidence.
Wewe Okanga tulia, wewe unatoka Western.
Ile shamba unataka kuiba, wachana nayo.
Taenda kotini wewe.
Wewe ni mtu wa Western.
Wachana nayo. Wachana nayo kabisa Junet.
Wacha malize.
Wewe umekuwa mwizi ya shamba kule.
Mwambie.
Hatutakubali mambo ya wizi ya shamba kule Nyatike constituency. Wachana, rudisha shamba yetu Junet Mohamed.
Hatutaki. Tutagombana na wewe.